Kwamba mamlaka za upangaji ni halmashauri zetu, lakini kasi yao wanavyokwenda ni ndogo, na mkurugenzi yuko hapa, kwa sababu tunatambua kabisa wazi kwamba kazi ya kupanga maeneo au mamlaka za upangaji ni halmashauri, lakini halmashauri nyingi nchini zinajisahau, zinafikiri kazi ya kupanga, kupima na kumilikisha ni ya wizara. Sisi ni watunzi wa sera na wasimamizi na kutoa miongozo mbalimbali, lakini jukumu la kupanga bado linabaki kwenye mamlaka za upangaji. Pamoja na kutambua hilo, wizara yangu pia imeweza kuleta milioni 185 ndani ya mkoa huu wa Singida, tofauti na zile bilioni 2 ambazo hizi zimekwenda Manyoni na Iramba, lakini na urasimishaji pia mmevitoa pesa. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba tukiweza kutambua ya kwamba changamoto nyingi zinatokana na kutokuwa na ardhi ambayo imepangwa, kutokuwa na ardhi ambayo imemilikishwa, kutokuwa na ardhi ambayo haina mpango wa matumizi.
Bahati mbaya, wakati Mwenyezi Mungu anaumba hakutoa nafasi ya ardhi kuongezeka. Kwa ardhi ni ile ile ambayo tumekuwa tukiirithi vizazi na vizazi. Kwa hiyo tunapopata mradi kama huu ambao unapanga matumizi ya ardhi, tunategemea kwanza, Mheshimiwa Waziri, unakwenda kupunguza au kutatua matatizo ya migogoro ya ardhi. Lakini pili, kwa sababu mradi huu umeshirikisha wananchi wenyewe wapo hapa, watakuwa ni wasimamizi wao wenyewe, wataguswa na kuona matumizi sahihi ya ardhi, yale maeneo ambayo wameyatenga kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya mashamba yataheshimiwa kwa sababu wao wenyewe wameshiriki. Lakini tatu, Mheshimiwa Waziri, hii ni chachu ya maendeleo, na hasa unapoona kina mama wanapata hati ambazo wanaweza wakapata miradi mbalimbali na kukopa fedha benki. Kwa hiyo ardhi inakwenda kuwa na thamani katika mkoa wetu, na inapokuwa na thamani maanake itavutia zaidi wawekezaji katika mkoa wetu.
Halmashauri ina vijiji 101. Vijiji 68 vimepimwa, vijiji 33 havijapimwa ambavyo vimeanzishwa baada ya kugawanywa vijiji vya zamani. Vijiji ambavyo vina mpango bora wa matumizi ya ardhi ni vijiji 28. Mheshimiwa mgeni rasmi, urasimishaji wa ardhi katika vijiji vya Kibumbuiko, Mnang'ana, Irisia na Munyu ulianza mnamo mwaka 2020 ambapo ulifanyika kupitia utekelezaji wa mradi wa Tuufikie Usawa wa Kijinsia kupitia kuwawezesha wanawake na wasichana unaotekelezwa pamoja baina ya UN Women, UNFPA, Halmashauri ya Wilaya ya Ikungi kwa ufadhili wa KOICA. Lengo ikiwa ni kuleta uwiano wa umiliki wa ardhi baina ya wanawake na wanaume, kwa kutambua kuwa mwanamke akimiliki ardhi basi milango mingine kama ushirikishwaji kwenye maamuzi, uvunaji wa fursa za kibiashara na mahitaji mengine hufunguka.